Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Klabu ya soka ya Azam FC ipo kwenye mazungumzo mazito na winga wa kimataifa raia wa Ghana anayekipiga katika klabu ya Ken Gold, mtukutu Super Bernard Morrison. Morrison ambaye ameshuka daraja na klabu ya Ken Gold hayuko tayari kwenda kucheza ligi daraja la kwanza na hivyo yuko mbioni kumalizana na klabu ya Azam FC. Ikumbukwe kocha Florent Ibenge ambaye amesaini hivi punde kuitumikia klabu ya soka ya Azam FC yenye maskani yake pale Chamazi, Dar es Salaam, ameonyesha nia ya wazi ya kuhitaji huduma ya winga huyo wa kimataifa raia wa Ghana, mtukutu Super Ben Morrison. Ukiachana na utukutu wake ndani na nje ya uwanja, pindi ambapo anaamua kusakata kabumbu, ni mawinga wachache barani Afrika ambao wanaweza kuikimbilia na kuikaribia quality aliyokuwa nayo. Mtukutu Super Ben Morrison ana matukio ya ajabu ambayo ameshawahi kuyafanya katika klabu ya soka ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa ambayo yaliamua mchezo. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri ambaye akipatikana akiwa katika hali ya utimamu wa kiakili na kiafya, akaamua kucheza mpira, basi anakuwa ni mchezaji hatari kabisa kuchungwa na mabeki wote barani Afrika na duniani kwa ujumla. Azam FC wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji huduma ya winga huyo kuelekea msimu wa 2025-26 pamoja na ligi barani pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe Tanzania tunatoa timu nne kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Wawili watakwenda kushiriki shirikisho na wawili watakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Na Azam inaona kama Bernard Morrison ni msaada mkubwa kuelekea mashindano ya kimataifa. Wameahidi kumcontrol na kumzuia kutokana na tabia zake za nje ya uwanja, na hivyo wako tayari kupambana naye na kuipata huduma yake 100% ndani ya uwanja. Usichoke kunifuatilia kwa habari nyingi zaidi za kuvutia na kusisimua. Mtukutu tena ndani ya mitaa ya Chamazi ana hasira ya kuhitaji kuonesha ya kwamba yeye ni mchezaji bora kuwahi kutokea katika bara hili la Afrika na ni mchezaji pekee wa kigeni mwenye quality ya kutosha kuichezea ligi kuu Tanzania NBC Premier League. Mara baada ya kuwasili kwa Bernard Morrison, alionyesha daraja la juu katika upande wa winga zote ambazo ziliwahi kupita katika nchi ya Tanzania, ila tu tukutu na matukio yake mabovu ya nje ya uwanja yanamharibia kila siku, kila kukicha. Ngoja tuone Azam FC wataweza kucontrol hili ambalo litakwenda kutokea katika upande wao. Ikumbukwe mtukutu ambaye aliwahi kukichezea klabu cha Liverpool, Luis Suarez, alikuwa na matukio tatanishi katikati ya uwanja na nje ya uwanja, lakini FC Barcelona walifanikiwa kumtuliza na kumfanya kuwa mchezaji bora duniani na ghali kuwahi kutokea katika bara la Ulaya. Hiyo inawezekana pia kwa klabu ya soka ya Azam FC. Kila laheri kwao, kila laheri mtukutu Ben Morrison. Nenda katulize akili na kichwa chako hicho cha uenda wazimu, uende ukacheze mpira. Usichoke kunifuatilia katika channel hii. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na mimi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.